Moja kati ya habari kubwa ambayo imeendelea kusambaa katika mitandao yetu ya kijamii, nikimaanisha story ambayo imeendelea kwenda viral katika mitandao yetu ya kijamii, ni kuhusiana na hii hapa habari ya klabu ya Gusa Achia Twende Kwao. Tunakumbuka mara ya mwisho kocha Miguel Gamondi alikuwa ni kocha bora kabisa katika klabu ya Yanga, kwa maana amefanya mengi makubwa katika klabu ya Yanga, sio kimataifa, sio ligi yetu ya ndani hapa, kwa maana amefanya mengi makubwa, kwa maana katika kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya mpaka sasa hivi kinaendelea kuweka rekodi, kwa maana ameendelea kushika historia kubwa ni baada katika ligi yetu kocha Miguel Gamondi kuweza kumkaanga mnyama kwa bao 5-1. Kitu hicho ndicho ambacho kimeendelea kwenda viral. Ila tuachane na huko, habari kubwa ambayo nimekuja kukupatia wakati huu ni kuhusiana na klabu ya Gusa Achia kuweza kuachana na kocha wao Sead Ramovic. Kocha huyu ambaye amekuja na Gusa Achia Twende Kwao, kauli yake mbiu kabisa. Lakini taarifa kwa umma, klabu ya Yanga walioituma inasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake ambaye Mustafa Kodro. Hivyo katika hatua nyingine, klabu ya Young African inamtangaza kocha wake mpya kabisa ambaye anafahamika Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Tukumbuke kwamba huyu Miloud Hamdi alikuwa ni kocha wa zamani wa klabu ya naweza nikasema Singida Black Stars. Tunafahamu ni klabu ambayo ni hatari sana na imekuwa ikisumbua sana katika pande zetu, ama naweza nikasema katika ligi yetu ya hapa ndani. Lakini vile vile kocha huyo mpya wa klabu ya Yanga ambaye ni Miloud Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia, Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya kabisa katika klabu ya klabu bingwa, klabu ya Dance African. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa kabisa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 na 2016 akiwa na klabu bingwa kabisa huko Uarabuni Algeria, ambapo klabu bingwa ambayo inatambulika kama USM Alger. Je, wewe kwa maoni yako mwana soka, mwana Gusa Achia Twende Kwao, mwana ubaya ubwela, hii taarifa ya kufukuzwa kocha huyu Sead Ramovic kwako imekufikia kwa design gani? Imekufurahisha, imekuhuzunisha ama vipi? Nataka maoni yako katika comment hapo chini ili uweze kufahamu kwa upande wako unajisikiaje? How you feeling for this? For this, how you feeling? Nataka niweze kujua unajisikiaje kwa hili, kwa kocha huyu kuweza kuondoka. Maana tumeona kocha Gamondi Master aliweza kuondoka, lakini maneno akawa mengi sana kuhusiana na viongozi walikuwa hawaelewani vizuri na kocha Miguel Gamondi. Sijajua kwa upande wa huyu Ramovic kafanya kitu gani kikubwa mpaka kuweza kuachwa na viongozi kwa maana ya klabu ya Yanga kuweza kumwachilia kocha huyu Sead Ramovic. Sijui kitu gani amefanya, ila anataka uweze kunipa maoni yako hapo chini. Kwa majina ya Tomo Creator, ambao nimekupa update hii ya sasa hivi ambayo inaweza kutokea katika klabu ya Gusa Achia Twende Kwao, sio ubaya ubwela, ile ni Gusa Achia Twende Kwao. Toa maoni yako hapo chini.